Mgomo wa maafisa tabibu unapoingia siku ya 64.
We are ready to go to the 100th day. We will go to 150 days. We will go to as long as the government wants and until when the government comes out of their strike.
Baadhi yao wameendeleza maandamano katika kaunti za Makueni na Kilifi. Wakiongozwa na mwenyekiti na katibu wa muungano huo, wameisuta serikali kutokana na madai ya kukiuka haki za uajiri, kwani wengi wao hawajapata kandarasi za kudumu hata baada ya kuhudumu kwa muda mrefu.
Na wale ambao wameajiriwa miaka 10 iliyopita bado payslip yao inasoma probation, hawajakuwa confirmed into permanent and pensionable. Wanapata tabu katika hali ya kuaccess bank loans kwa sababu bado wako katika hali ya kuserve under probation.
Wanalazimishwa kufanya muda mrefu ambao ni kinyume na sheria na wanapitisha 40 hours zile ambazo zinahitajika kwa wiki moja.
Wakiahidi kutorejea kazini iwapo serikali haitazingatia makubaliano waliotia na serikali ya awali kuhusu kuwapa pesa za ziada kwa wanaofanya kazi maeneo ambayo ni hatari. Aidha, wamelalamikia suala la kupunguzwa kwa malipo ya maafisa wanagenzi.
And we have said we are not signing any return to work agreement without the enhancement of the health risk allowance. They decided to bring down the internship pay from 115,000 to 50,000 without any justifiable cause. And we know that SRC has no mandate on their own to set salaries for anybody.
Katika kaunti ya Makueni, gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo ameahidi kutimiza matakwa yao na kuwasilisha malalamishi yao kwa baraza la magavana.
In fact, one of the things that you are asking, niliuliza, why is this a problem? The 15,000. Nikaambiwa hamjasign CBA, nikasema basi si musign tulipe. We are going to lead the way all the way in ensuring that our clinical officers get whatever they deserve.
Mgomo huu unaendelea licha ya maafisa tabibu kuandaa kikao siku zilizopita na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na aliye mwenyekiti wa afya katika baraza la magavana, japo hakuna mwanga uliojitokeza.
Bado mapambano, mapambano.